Sisi hapa bado tuzungumzia hoja tata za watu wa maulidi, lakini kuna mambo ya shirki sasa wanaoyatetea yamo ndani ya maulidi ya sunna, mambo ya shirki kabisa, waliyadhu billah. Ujue hatari ya hili jambo, ni jambo hatari sana. Waislamu watakana wachunge. Angalia lilivyofunikwa katika nguo, ukiona ni nzuri, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam imejengwa, twamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jamaa usisitiza katika hili, twasema tena, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni msingi katika dini yetu. Bila ya huo msingi huwezi kuwa Muislamu. Kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada iliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam twahimiza kwa mipaka ya kisheria bila ya kupita mipaka. Mzozo wetu hauko hapo. Mzozo wetu uko nyinyi mmetunga ibada, mfumo ambao hakuwafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hapo ndio twateta mpaka muikubali haki. Ama kuwa muikataa kisha mwaleta ubabaishaji, itakuwa ni haram kwa anayejua kunyamaza, asiwabainishie watu haki ilivyo. Haram. Ni wajibu juu yake kila anayejua na aona watu wapotezwa, awe atazungumza na kuliweka wazi. Na kama nilivyotaja huko nyuma, hii ni aina kubwa katika aina za aljihad fi sabilillah, aljihadu bililmi, kama alivyomwamrisha Allah mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wajahiduhum bihi jihadan kabira. Jihadi ya kusimamisha hujja na kuwafikishia watu ilmu ni jihadi kubwa mno. Na nawahimiza ndugu zangu ahli sunna, kila ambaye Allah amempa ilmu, uwanja huo, uwanja ndio huo, ingia, bainishia watu haki, waelekeze watu katika sunna, waonye watu kutokana na bid'a, waite watu katika tauhid, waonye kutokana na shirki, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa biidhni alkarim ajri kubwa, tukiwa wa kweli na tukiwa na ikhlas. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuqana wa iyyakum athabat, wa an yarzuqana wa iyyakum al-ikhlas fil qawli wal amal, wa an yahdiya dhalla al-muslimin.